Okay, ina depend. Unaweza kuwa na mtu humpendi but anakusaidia in life. So ni so ngoja mi bana, mi sijai kosa jibu.
Hey, huwezi kosa.
Unaweza kosa. Hiyo toxic huwezi kosa jibu, huwezi.
Unaweza kaa na mtu hata kama humpendi but kuna vile anakusaidia. So mko zile za we sticking together, then by time utakuja uone like this guy ni huyu mtu ni important kwa life. Acha ni muamuni amue ni yeye.
That's true.
Unaona? But for the time being, okay, I'm a stick, right? But wewe una feelings. Si nishajibu swali yako.
Na unaweza kana mtu kama una feelings.
Si ndio kitu nimetoka kusema?
Ndio umemuuliza anaweza kama mtu apendi, ana feelings.
Kijana ni mjinga pia kujaribu.
Mimi actually, okay, watu wako tofauti. Caspian, to me, okay, for me even to hug you. Like me, when ni best yangu. Like something kuna venye somehow nimekuweka, unaona? Me actually, I don't hug any person anywhere.
Ndio maana umekataa kunihug.
Mi siwezi tafanya ukofi nyamaza. Mi siwezi tu hug anywhere. So hadi nashangaa like unasema unapata dem anasema like niko tu na yeye juu ya pesa yake. Na wasichana wanakuanga proud sana wakisema hivyo.
Hiyo ni mfano. Like mimi nasema hivi, fine.
Niko tu na yeye juu ya pesa yake. Juu hiyo pesa ndiyo anataka. Hiyo pesa ikisha hivi ameenda. Ama kisha pata chenye anataka ameenda.
Naweza kwambia hivi, huyo boy unasema uko tu na yeye juu ya pesa yake, pia anasema niko tu na yeye juu namkula.
Anajua. Uone hata huyo boy hadi nasikia anasema
Hiyo pesa yenye anakwambia kuna part mimi nataka kuambia hivi.
ngoja, nasikia ngati mnajua like kama dem ako na juu ya pesa yako. Nasikia mnajuanga.
Unajuanga tu. Unajuanga tu. So mimi kama kuna kitu naweza kuambia ni hii. Unaona boy unadhani unamkulia do. Hiyo pesa anakupatia ni alikuwa amemeant kukupea.
Si ndio?
Siwezi kupatia pesa yangu. Like acha tu nikwambie ukweli. Huyu boy akikutumia do, hiyo pesa alikuwa anataka tu kukupea.
Mnatumia wasichana pesa?
Like najaribu kusema kwa wenye wanasema ati na kudate juu ya do.
Eh.
Kama mimi niko na pesa yangu, siwezi toa pesa nataka kununua gari
Nipe dem.
Nikupatie.
nikutumie. So ukiona wewe ndo mjinga, like wewe dem ndo unakuwa fooled. Juu unadhani una win the game, but on the other side boy ndo ana win the game.
Pesa inakuchanganya.
Alishawin kitambo. But actually being two steps ahead inasavingi sana.
But mimi
Ukishaanza tu behavior za mtu, wewe pia jipange tu kimapema.
nataka tu watoto kama watatu, kila mtu na mama yake, kila mtu na mama yake, kila mtu na
Wewe anarembesha umalaya, si ati
Hao ndio akina Jay-Z for real. Kwanza umeenda na cheating really. Ish.
like nataka kitu kwetu poa. Watoto wakikuja home wanakuja from different mothers. Chiki Obinna ako na life poa.
Like nikikuuliza.
Kila mtu na mama yake.
Obinna ni Obinna, wewe ni wewe.
Na naenda huko, mpe time.
Okay, unaona something ikiwork for some.
Na uko na God.
Ai.
Lakini naona hao wanawake wako wote.
Kukuwa na goal si mbaya. Kukuwa na goal si mbaya, Caspian. La sasa for example naweza sema wewe content inakupeleka somewhere. Mimi nikianza content maybe haitanipeleka somewhere. Kitu ikiwork for someone, don't be 100% sure ita work for you.
Itawako kwako.
Nani amesema?
That's true.
Don't be.
100% true.
Si ati nimesema ina work for me. Like si kila mtu ako na strategy yake ya life.
Tujakataa.
Yako ni gani?
But aim ni unataka kuwa kama yeye.
Si siwezi kuambia. Nimesema nitafika hapo. As the big deal ni kila mtu anataka do, si ndio? So yeye aliwork na through content na akapata do.
Content akapata do.
Mimi pia niko na way zangu
Exactly.
Zako.
zenye nitafika huko juu. Si point ni kupata pesa huko juu.
That's true. There are so many ways of killing a rat.
Hawezi win kwangu. Huwezi win kwangu. Hai. Oh.
But mimi naweza sema wasa watumie tu whatever means wapate do.
You're very toxic. New strategy.
Si aim ni kupata do, kuomoka. Wewe tumia njia yoyote.
Bora tupate pesa.
Wewe ukiona wizi is the best way, use it.
Lakini wasichana pia acheni kujieka, mtafute do.
Ukiona.
Wasichana watafute pesa.
Lakini kuna
Wewe unasema wasichana hapa tafuta pesa, uko na pesa.
Caspian, Caspian, hapana, like si issue sikuwa na nikisema wasichana watafute do haimaanishi like sasa lazima kuwe na do.
Ah, pili uko na pesa.
At least kama oh, Caspian, unajua like we are dating with you.
ona.
Nimekwambia siwezi kwambia nataka kiatu ya 4K kama I can't afford hiyo kiatu. Imagine siwezi. Mimi kitu nimekwambia nataka be 100% sure naweza afford kama we are not in the position to.
Acha ni
But mimi naona pia wasichana kuwa na pesa itawapea viburi.
itakuwa wanakuwa na kiburi as fuck.
Kiburi. Si ndio?
Lakini nimekuwa na kina nani jameni? Kiburi aje?
Wasichana wakiwa na pesa watakuwa na kiburi, wanaona like a man can never tell me anything, no.
Inakuwa na kiburi. Ndo mimi nakwambia mimi siwezi date msichana ananishinda do.
Ah.
Thank you very important.
Siwezi. Alafu kuna kitu nataka kwa
Unless ni mama, kama atakushinda do unless ni mama, eh.
kama ni mama, wewe ni mtu wako tu na bwana yake.
Eh.
Mahali pia kugonga tunakuchukua pesa.
Ndio hiyo.
Wewe.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza unisaidie. Recently, okay, nitasema kidogo kidogo kamera. Recently kuna dem nilikuwa najaribu kumkatia. Huyu dem anakaa poa. Sawa?
Type yako.
Si type yangu tu. Anakaa tu poa.
CGM.
So nilimkatia, then ako zile za ana show up ego. Nikimtext saizi ata reply jioni. Nikimuuliza mbona delay text yangu ananijibu hivi.
Then nika asi unajua tu mimi sijui kuongea sana, nikisha kwambia hivi, ukishanionyesha negative kidogo, Mwanga na nyamaza.
Yeah, unajitoa.
Hiyo ndio So
Namjua, by the way.
Ni kama ashaijaribu DM yako.
Ah, tunamjua tu as a friend, achana mambo mingi.
So huo dem, si after nimenyamaza, nikapost dem mrembo
Mwingine.
Ndio mwingine.
kumshinda.
Umuonyeshe wewe bado.
Sikuwa nimepost kwa intention.
Okay, ulipost na intention ama ulipost tu?
Nilipost tu, ilikuwa tu hata nilikuwa nishasahau kama ni exist.
Okay.
You know? Nikapost my girl. So nikapost tu dem ni mrembo kumshinda reality. Akakuja DM. And she is beautiful, shida yako nini? Si ulikataa. Then sasa after hapo hivyo ashaona huyu dem ni mrembo, then ameona currently wanga na mpost na mpost na mpost. So amekuwa friend. Hadi siku hizi sio mimi na text tena. Napatanga tu hi, ukoje, hi.
There is something she wants from you.
Mbona hiyo time hukutaka?
Inakuanga hivyo. For real.
Hujaijiuliza mbona the minute uko single hakuna dem anakupigia pigia simu ama anakutafuta, lakini the minute you find someone unasikia DM yako wasichana wamejam.
Ni ukweli. Caspian, ni ukweli. Unaona nilikuwa na date. Yani all of a sudden kila mtu sahi.
Sasa hii hakuna.
Hadi saa zingine nakaanga tu chini inashinda chini tu TikTok.
Lakini kusema tu kusema okay, mimi nataka kujua, nataka wewe unijibu kidogo.
And I'm like,
What happened? Like nini ki change mindset ya dem juu recently ndiye alikuwa ananidharau.
Okay, umemkatia.
Maybe uko na simp vizuri.
No, siku Caspian.
Z.
Unaona mimi like ulikuwa unamtaka aku give in, si ndio? Ukapost dem mrembo. Hata yeye ameona vizuri ni mrembo. To me ako sure you are capable of taking care of that lady. Sasa hiyo ndio chenye nataka. Nataka care, hakuna chenye nataka, ni care tu.
Wa, msichana utashangaa.
Kama unaweza afford huyu, si yeye pia unaweza afford.
Msichana utashangaa sana.
Ni hivyo tu. Na the moment tuta give in, atachukua chenye anataka then a leave.
Wa,
But mimi na feel boy, kama uko tu na pesa and you feel like you can handle even 20 women, wewe kwa tu nao wote as long as uko na doa, au sio?
kwa nani? Nishike.
Lakini mnarembesha
Sasa
But kama una pesa, unaona kama una pesa, unasikia?
malaya, mnarembesha malaya. No, that's not fair. That's not fair.
Boy, kama una pesa, maintain tu hiyo wako moja.
Mnarembesha. Sasa umerudi side yake.
But as long as you have the bags, you have the men.
Sasa acha sasa nikwambie kitu.
Fake friend.
No, sasa kama una pesa umaintain mmoja na kuache, ndio utajua unafaa ukuwe na pesa.
Si ndio hiyo sasa?
So better. So point yangu ni hii. Unaona hata kama una pesa, make sure uko na backup. Haki ya nani? Okay, heartbreak ya bila pesa na ukiwa na pesa gani inauma?
Ndio maana nilikwambia kama una pesa achana na mapenzi.
Bila pesa. Na the same way umesema,
Siachani na wewe, tafuta tu wewe.
Achana nayo, imagine.
Hai.
unajua
Hakuna hatujui kuuma kama una do. Uuma sana by the way.
Heartbreak
Hatujui kuuma kama una
Na
haizi uma kama una pesa.
do.
hiyo
Heartbreak inauma kama una mtu au kuwa na backup. Lakini the minute uko na backup at that time, unaona uko na
si ndio nimetaka kujibu.
Uye. Sasa umeamua kuniattack.
backup saa hiyo. Akikuacha tu saa hivi uko na backup.
Naapisha deputy.
Ndio hiyo deputy.
Twende, twende msichana, twende.
Ni wabaya.
Haiwezi kuuma, but the minute hauna somewhere, that's when unapatanga some of the people wengine wataingia into drugs, wengine wataenda kufanya vitu vingine.
Ni wabaya.
Mimi
Okay, if you're dating someone,
But the minute ulikuwa na mtu mwingine hapo deputy, haiwezi kuuma.
juu sasa unajua huwezi post kitu ya heartbreak, ule atakuuliza mbona una post hii na tuko pamoja.
Post
Unangoja tu akisema tu it's over nini nini.
Deputy.
Una pin ule, una pin huyu mwingine, twende nalo.
No, unaona kazi, unaona like me when I was dating, then tukachana na huyo mtu.
Sasa.
Actually watu walikuwa na wenye walikuwa like watu walijua kiasi kiasi, unaona, juu tuliachana then nika move to somewhere else. Unaona watu walikuwa na expect wenye view status wenye walijua walikuwa na expect ni post vitu zitaniuma. In real sense sina backup na vitu na post pia ni vitu tu normal. Wewe umeona siku gani nimepost vitu zina heartbreak?
But kuna kitu nililearn.
No way. Mimi naona tu heartbreak ni wewe unaamua kama itakuuma ama haitakuuma.
Unaona? Unaona?
Lakini heartbreak nayo lazima tu ikupige.
Ai.
Okay, ina depend.
Kama ulikuwa umependa huyu mtu.
Ina depend, si hata kupenda, ina depend umefanya nini na huyo mtu.
Alafu mtu ukililianga like for example heartbreak. Heartbreak ikwangi like umeachwa. Una imagine tu how stupid you have been all along.
Vitu hiyo si ndio kitu mimi naongelea. Mi bado unajua wewe Caspian nilishakwambia tulifanya.
But yeah, but nilisikia that if someone really really loved you, kama mtu alikupenda, hawezi kureplace in a week.
So
Leave alone in a week. You can't unlove someone you loved instantly. It will take you time.
Unconditionally love never fails.
It will take time.
alafu kuna kitu
So unaona kama Kidi anasemanga ameget over that ex.
Baada hajaheal. Imagine hajaheal.
Unaona?
kuna nampenda.
Kidi bado anapenda huyo dem. I'm very certain huyo dem. Nasikia ndio hiyo. I'm very certain hadi huyo dem akirudi sasa alafu ambie Kidi nataka to fix hii kitu.
Na
Kidi bado atakuwa na ile hope, anataka bado fix hii issues, eh.
yezi. Nikwambie kitu. Caspian, take this from me. Udem atakuja na pesa kwa magunia siwezi. Juu first thing first, nishajua true colors zake. Unaona? Nishajua huyu ni umbwa tu yenye haijavaa hata ngozi ya kondoo.
But it's true.
Unaona? So the fact ni Nampenda, bado niko na hiyo pain ya mbona
Mbona akafanya hivi?
To me you love the lady.
nilimlose, mbona sana sana smart.
Imagine ulikuwa unapenda huyo dem.
Ule hata singekuwa na time ya kutext hata mtu yoyote, dem mama nimwambie oh sijui nini.
To me ulikuwa na backup plan.
Sikuwa nayo.
Huyo haukusikia alisema alikuwa bibi.
Yule alikuwa bibi. So
So
siwezi taka hata kumrudia, hata sitaki kumuona. Like unaona nilisema hivi, hata tukipatana naye apite tu mbali. Namchukia as fuck.
So unamchukia juu alikucheat.
Sio kumcheat.
Si ni vitu tu mingi like
Hiyo ni kitu ili happen at that time.
Like ni kitu planned. Like mtu venye umetoka kusema saizi, wewe ukitaka kuacha mtu si kitu utaifanya leo. Na ni mtu ulikuwa unampenda, unaona?
Bas.
Na ni dem mwenye siwezi sema ati hajanifightia pia. Ule ni dem mwenye alinifightia for some time. Kuna time mwenye reputation ilikuwa mbaya on my side, but huyo dem alifight sana hadi amepigwa kwao for long juu yangu.
Unaona?
So unacheki kama hiyo time ingekuwa it happen kuachana, sio ilikuwa possible.
Mliachana tu.
But alifight sana to a point that mpaka watu wako wakani accept.
So unajua mi huyu Kenyo Boys anaongea ni kitu kingine ya ukweli. Like unajua hadi sie kuachana na huyo dem ndio inamuuma. Ni the memories. Juu unapata like kama at that point huyu boy see, I'm very certain inafikanga ile wakati unaanza kujiuliza huyu dem mbona alikuwa anafanya hizo vitu wakati, lakini mbona amechoka saa hii?
Hizo memories.
Unaona?
Unaona si madem
Unajiuliza mbona amechoka?
Mimi sasa
Caspian.
Mbona amechoka saa hii?
kitu na pain hii aliniacha kumaanisha kuna kitu amekuwa akifanya mesi hapo nyuma. Behind my nini.
Mbona wewe huoni like you are the problem? Why is it always the ladies the problem? Why?
Hapana.
Fine, mimi sijakataa, but mimi sijakwambia tuachane.
Unaona?
Mimi niko na gap ya kureconcile turudi poa.
Unajua huyo kusikiza the whole story. Unaona? Huyo kusikiza the whole story.
Leave alone listening the whole story.
Unajua huyo boy alisema vizuri, yeye alijaribu kufightia hiyo love, lakini dem alichoka.
Hataki tu.
Hataki, unaona? So energy hazikuwa zina match at that point.
Before we dem achoke. Okay, mi ni dem tunajijua. Siwezi choka from nowhere, Caspian. Siwezi choka
Fine.
Hiyo reason haikuwa reason ya ku give up.
from nowhere.
Siwezi
Fine.
Reason alikuwa nayo.
mdanganya.
Fine. Sijui nitakwambiaje. Huyo dem alitaka tu kugo. Acha niseme hivyo.
Hakukuwa hapo kwa kustay kama.
Fine. Point ni alikuja kuona ako able. Then maybe alikuja akadharau akaona mimi nasomea nursing. My brother anafanya job fulani na fulani. I get money.
Like their class or something.
Hiyo kitu nilimwambia hata. Alijieka class fulani.
So aliweka class.
So hiyo ndo point yenye okay alionyesha dharau, na ukishaonyesha dharau so hakuna vile mimi nitaendelea.
But usiwahi tolerate disrespect by the way.
That's why mi kitu naweza ambia tu madem ni kitu moja. Unaona huyo demu wako mmoja mwenye huyo boy wako mmoja mwenye uko naye sahi mwenye hana do. We mvumilie tu, like hawezi jua ya kesho. What if uamke kesho upate?
Caspian.
Eh?
Zime tema hiyo jaba.
Ai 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 ai.
Tema hiyo jaba.
Ilikuwa mbaya.
Ati kama
Baka unaona huyo boy wako mmoja mwenye uko naye na hana do, we mvumilie tu sahi.
vumilie.
Vumilia tu huyo boy sahi. Kwa siku itajipa atapata pesa. What if uachane na huyo mtu leo, kesho yake usikie huyo jamaa ameomoka.
Exactly.
Utafeel aje?
You have to leave the
Bana, tulikuwa tunatoka tunaenda nini Naivas.
achana na watu wengine for you to make it in life.
So ulikuwa unaona hizo mavida tunaenda Naivas tunachukua shopping tunaenda mahali tunataka.
Sasa ndio maana nilikwambia kuna watu lazima, okay, it was meant, okay, as much as unataka work, lakini it was never meant to be.
Hai.
This was a lesson sent to you.
But sasa
Learn, move
but kitu yenye mimi
Hiyo nini?
on.
najua, unajua hakunanga mtu mbaya kwa hii maisha.
Hiyo nine lesson niliandika notes.
Watu ndio wanafanya mtu akuwe mbaya. The same way, unaona hiyo ndio kitu yenye inakuanga.
Fuck. Fuck. Bana mimi nilikuwa hiyo nini ukweli.
Hakunanga mtu mbaya kwa hii maisha. Watu ndio huwa wanafanya kuwe mbaya. So unaona the same way Kid alikuwa anapenda huyo dem. Hata dem mwingine akikuja sasa kwa maisha ya huyu jamaa, huyu jamaa hizi penda huyo dem alipenda huyo dem. Juu dem, huyu jamaa alipenda huyo dem, huyo dem akamuonyesha like hakuna love yenye ilikuwa hapo, unaona? So huyu jamaa hawezi penda the same dem mwingine na the same energy. Huyu jamaa ni mtu different.
Na hiyo time, unaona hiyo time nilikuwa na dem, singejaribu hata kucheat.
Maybe it's different.
Si ndio?
Singeongea hata kitu kama, unaona hata kwa podcast singeongea kitu kama hii.
Ndio maana nakuwa but saa hii
Angeongea.
Ai.
mtu na date unaweza cheat anytime, si ndio?
Ana cheat.
Ndio maana nakwambianga Caspian, ndio maana nasema.
Anaweza kidi, unaweza cheat, hawezi mdanganya.
Ndio maana mimi nasemanga hapana Kidi, ndio maana mimi husemanga people act right for the ones they love.
Uongee vizuri yote mimi nimesema.
Actually unafaa, no, people act right for the ones they love and they make it easy.
Unajua boy.
Mimi nilikuja kujua dem ni umbwa bana, mnataka nirudie hii kitu aje?
Utakumwagilia maji. Kwa specific unasema na nini na nini ni umbwa. Dem ni umbwa.
Unacheki?
Ni Kristo.
Ona, ukiingia kwa relationship unataka kuwa loved, unataka kuwa treated poa.
Aha. Baby girl treatment.
Sasa tushafanya hiyo kila kitu, mbona umove, mbona tena uone chance ya kuenda? Tuna think of life. Vitu tulikuwa tunaongea na dem, vitu za life, savings, vitu kama hizo.
Unajua Kidi amesema tu kitu ya maana.
Kidi.
Unaweza kuwa boy Maybe ulikuwa umefanya usherati yako, umefanya kila kitu yako. Alafu umefika place umepata mtu na ukaona yenyewe this person ni mtu mwenye mimi naweza kuwa na future na yeye, naweza settle na yeye. So kama ulikuwa unafanya usherati, unaacha vitu ulikuwa unafanya that like this a change to you. Umesema mimi wasichana wengine sitaki. I'm only seeing future with this person. So kitu itakuhit udem wakati anaanza kuonyesha disrespect, anataka kugo, like wakati wewe unajaribu kuonyesha effort yako, udem amachishi hiyo energy yenye unaonyesha. Unaona? That's why unapata huyu jamaa hadi sasa amsha akipenda, hawezi penda venye alipenda before. Hiyo ni fact. Si ndio? Nadanganya ndugu yangu?
Hiyo ni reality.
Hiyo ni reality, si ndio?
Like haiwezi kuwa energy.
Haiwezi kuwa hivyo. Unaona? Hiyo time alikuwa like amejaribu, like anataka kupenda mtu.
So
Usiniulize swali nataka kuuliza.
Unaona? Hiyo alikuwa anajaribu, time alikuwa anajaribu anataka kupenda mtu, hiyo time huyo mtu hakuonyesha hiyo life.
Lia, ni mimi nakuuliza.
So jamaa ako changed person. Mentality yake alisha, huyu dem alisha fuck up mentality yake. Huyu jamaa ni mtu different sasa.
Like mentally.
Eh?
Lakini
Alikuwa angel, sasa ni mnyama.
hapana, lakini unaona hiyo mentality nimechange.
Eh.
Naweza waambia ni right.
Eh.
Lakini si right kama hujajua ni right.
Ni right, yeah.
Unaona? Kama wewe saizi ama wenye mko kwa mapenzi, mnaweza ona naongea upuzi. Siku mtakuja muipate, mtajua. Kama Andrew Kibe, unacheki kitu Andrew Kibe huongea. Unaweza sema huyu jamaa anaongea upuzi. But coming to reality, kijana anaongeanga fact.
But fact by the way.
Anakwambia tu ukweli, usidedi, usingoje udedi na kuna mabeshte zako wako na pesa unaweza wakoni. Waibie, wapigie simu waambie niko na kufa niekee 100. Unacheki? Ni fact. But so unaweza ichukulia negative thought. So vitu zingine till zikuhappenie ndio utajua hii kitu ni reality. Kama mimi nilikuwa nasemanga mtu akiniambia ati oh, watu wachana, mimi nasemanga nyi mliachana juu mlishindwa kujimaintain.
Like unaona reasons zake ya kuachana.
Mm.
Eh.
Asa reason yako sasa unaifikiria.
Unajua kenye Kidi anasema ni ukweli. So mi in simple terms naweza sema never judge, usijudge mtu. Not unless bako ukue kwa hiyo part yenyewe jamaa amekuwa ndio useme yenyewe jamaa kitu alifanya ni wrong ama ilikuwa good. But sasa at a point ufai ujudge tu mtu.
And
Hiyo ilikuwa past yake.
yes, ufai kujudge mtu and then usiwahi sema can never be me.
Mm.
Hiyo unaona can never be me. Can be in a minute.
Na usiaye
Dakika kidogo unasema ati kwanza venye ulikuwa unasema ati huwezi gongewa.
Mm.
Usiwahi sema huwezi gongewa.
Kugongewa ni constant.
Kugongewa si constant, but
Lakini ina depend nani
msichana wako ndo mwingine.
kidogo kidogo unagongewa, imagine.
wewe unaona msichana ndio hapo sisi, wacha nikwambie mimi hadi hii huyu ni boys wangu akuja nigongee, siwezi mlaumu yeye. Mabro, hakuna siku tutakosana juu ya dem.
Utaweka kitu mimi najua ni tunaweza kosana hata saa hizi after siku 3 tutatafutana.
Hakuna dem ndiye tumeongea.